Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Ngome ya Giza. Katika sehemu ya 6 tulishia pale ambapo binti Rosie alikuwa amerudi tena katika chumba cha bwana Roy. Roy ambaye hakuacha kumsifia binti kwa urembo aliyokuwa ameumbika, kwa kusema hakika Mungu amekupendelea zaidi Rosie. Wewe ni mrembo, hata sijioni kama nakosea kabisa kuwa na wewe. Wewe ni mrembo sana. Alisifia Roy huku akiwa anauacha ule mlango na kumfuata Rosie karibu. Asante sana mwanaume. Ingawa sioni kabisa kama nastahili kupewa hizo sifa ambazo unanipa. Alishukuru Rosie huku akiwa bado hajaketi kwa chini. Moses, aliita Rosie akiwa anatizama chini kwa kitambo kifupi, kisha akanyanyua macho yake na kumtizama yule amuitaye. Roy aliyakaza macho yake usoni mwa Rosie. Nini kiliendelea? Basi majibu tunayapata ndani ya sehemu ya 7 ya simulizi Ngome ya Giza. Mtunzi anaitwa Ahmed Jiriwa, mimi ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi unaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, hakikisha umesubscribe kwa burudani zaidi. Lakini pia unaipata yote mpaka msimu wa 3 ndani ya SMX app, ni Android application inayopatikana Google Play Store. Lakini kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062012 uipate simulizi kwa njia ya WhatsApp. Twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya 7 kujua nini kiliendelea. Kama nilivyokueleza na kukuahidi kabla sijaondoka kwamba lazima niweze kuja hapa kukuaga. Sikai mpenzi wangu, mimi wacha niende. No Rose, kwa nini unaharakisha kiasi hicho? Nilidhani kwamba labda usiku huu mimi na wewe ndio tutakuwa tuko pamoja. Hapana. Ipo siku nzuri ambayo nitaipanga tu kwa ajili ya kuwa na wewe karibu. Siku hizi za kazi napenda kabisa kulala mapema kutokana na uchovu wa kazi, halafu isitoshe nakaa mbali kabisa na hapa kazini na nina muda mchache sana wa kuweza kulala, alisema Rosie akiwa anamtizama Roy usoni. Unaishi wapi kwani? Aliuliza Roy aka Moses. Naishi mjini mtaa wa Macha. Waga tunapitiwa na gari la hapa kazini, hata wakati wa kurudi pia makwetu tunarudishwa na hilo hilo gari hadi mjini. Hivyo inanilazimu kabisa kuamka mapema sana ili kuweza kuwahi. Hivi ninavyoongea na wewe tayari gari imeshaniacha, sina budi kabisa kutumia usafiri wa kukodi, alisema Rosie. Hupendi nipajue kwako? Aliuliza Roy akiwa anamtizama Rosie kwa karibu zaidi. Rosie akatabasamu. Hapana, sijafikia kuwa mnyimi kiasi hicho. Kama uko tayari upajue niishipo, tunaweza kabisa kuongozana, alisema Rosie. Roy aliomba dakika 2 tu za kuweza kujiandaa, na alipomaliza akaweka chumba chake vile alivyokuwa anajua yeye, kisha kwa pamoja wakatoka wakiongozana. Walifika nje ya hiyo hoteli wakawa wanatembea kwa mwendo wa miguu. Roy alikuwa amevaa raba nyepesi tu za Nike rangi nyeusi, fulana iliyounganishwa na kofia ambayo alikuwa ameivaa kumziba asiweze kutambulika kirahisi, huku akiwa anamaliza na suruali ya jinsi ya rangi ya blue ambayo alikuwa ameivaa. Walifika hadi kwenye kituo cha teksi, wakachagua teksi moja wakajipakia. Tupeleke Macha Street tafadhali, alisema Rosie. Yule dereva wa ile gari akaliondoa gari hilo mara hapo. Alikuwa ni kijana aliyekuwa anaonekana ni mtulivu na asiye mwongeaji. Haikuwa safari fupi, hata hivyo ukimya ndani ya gari ulikuwa ni mkubwa sana. Ni mazungumzo machache machache tu ambayo alikuwa akizungumza na Rosie sambamba na Roy, tena kwa vipindi tofauti tofauti. Kila wakati Roy alikuwa akitazama nje tu kupitia kioo cha nyuma ili kuona kama kulikuwa kuna gari yoyote ambayo ilikuwa ikiwafuatilia. Hakukuwa na gari yoyote ile ambayo ilionyesha dhamira mbaya kwao. Hakuwa akitizama kwa dhahiri, kwani hakutaka kabisa kuonekana kama alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi. Hakuwa akijua kama yeye wakati akiwa anatazama nje kupitia kioo cha nyuma mara kwa mara, yule dereva alikuwa akimtizama kupitia kioo kidogo kilichopo kwenye paa la gari pale kwake mbele. Wakati wakiwa wanaiacha barabara ambayo ilikuwa ikitokea kwenye hoteli ya Greenland kuingia kwenye barabara nyingine, ndipo hapo Roy alipofanikiwa kumuona yule kijana akiwa anawatizama kule nyuma, na macho yao yalipogongana pale kiooni, yule kijana akawa na tabasamu. Ile tabasamu lilimtatiza sana Roy. Hakujua lilikuwa ni tabasamu la nini, hata hivyo hakujipa mashaka. Alipuuzia kabisa na kuendelea kuzungumza mawili matatu na mpenzi wake. Safari yao iliendelea kuyoyoma tu huku njiani wakiwa wanapishana na magari machache yaliyokuwa yakienda na kurudi. Mji wa Tozo ulionekana kuwa ni mtulivu sana kwa majira yale ya usiku, na taa pekee ndizo ambazo zilikuwa zinaonekana kuupamba mji huo mdogo ndani ya jiji la Samiado. Sasa dereva aliacha ile barabara na kuingia barabara ya Macha. Walikuwa tayari wameshaingia ndani ya mji huo na kuikata mitaa yake. Roy hakupendezwa kabisa na utazamaji wa mara kwa mara yule dereva wa ile gari, hivyo hakutaka kabisa gari hiyo iwaache mlangoni mwa nyumba aishio Rosie.
Unaishi wapi kutokea hapa? Aliuliza kwa sauti ya chini kabisa, na Roy hakutaka yule kijana dereva mwenye utazamaji usiofaa asikie. Si mbali sana kutokea hapa, alijibu Rosie. Roy alipotazama nje kupitia kioo aliona maduka mengi yakiwa yamepambwa pembezoni mwa barabara ile wapitayo. Watu wengi walikuwa wakipishana katika namna ambayo ilikuwa inavutia, kila mmoja akiona kwamba akiona jambo lake kichwani. Nyuma hakukuwa na usafiri wote ambao aliweza kutilia mashaka wakati ule. Alitoa noti moja malipo halali kwa safari ile akampatia Rosie. Dereva, embu tuache hapa tafadhali, Roy alisema. Kwani mmeshafika tayari? Aliuliza dereva. Naam, egesha hapo pembeni, alijibu Roy akimwahi Rosie ambaye alitaka kujibu. Tuteremkie hapa panatosha, Roy alimwambia Rosie akimshika mkono. Rosie alifyatua kabari ya mlango akateremka huku Roy akiteremkia upande mwingine. Baada ya yule dereva kukabidhiwa malipo yake, aliondoa ile gari kwa kasi akiingia kwenye barabara nyingine kwa mbele ambayo iliweza kumzungusha na kuikuta ile barabara ambayo alikuwa ikirejea kule hotelini. Mbona kuna uwezekano wa kufika hadi nje kabisa ya nyumba niishio? Halafu yule kijana mwenyeji kabisa wa pale niendapo, nimekuwa nilikuwa ni abiria wa gari yake tu, hasa ninapokuwa nimechelewa gari ya kazini, alisema Rosie akiwa anatembea taratibu. Roy aliyekuwa anaitazama ile taxi ikiwa inarudi iliko imetoka alishtuka kidogo aliposikia kwamba dereva anafahamu aishipo Rosie. Hata hivyo hakuendelea kujali sana. Alimshika bega yule mwanamke na kumuuliza, umesema si mbali lakini eh? Ndio, si mbali kutokea hapa, tena tunaingia tu hapo kushoto hivi. Hii ni njia ya mkato kabisa ambayo itakayotufikisha haraka, alisema Rosie akiwa ni wa kwanza kupitia njia hiyo. Nimefanya hivi makusudi mpenzi. Siku nyingine naweza kuja mwenyewe na nikasahau hata mna kuweza kufika nyumba yako ilipo. Huoni kama nikitembea kwa mguu itanisaidia kuikariri njia? Alisema Roy. Alimdanganya. Hilo alikuwa dhumuni lake hata kidogo. Dhumuni lake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba dereva hajui mahali wanapofikia, kwani tayari hakumuona kama alikuwa anaweza kuwa mwema. Ingawa hakutaka kabisa kujifikirisha sana na jambo hilo, lakini kwenye taaluma yake ya kijasusi alijifunza kuto kumwamini mtu yeyote moja kwa moja, pia kujiweka wazi kabisa kwa kila mtu. Hiyo ilikuwa ni hatari ya wazi kabisa. Hata hivyo, jamaa anapajua nyumbani kwa Rosie, sasa itakuwaje? Walifika mbele ya nyumba ishio Rose. Ilikuwa ni nyumba kubwa kabisa ambayo ilikuwa imegawanywa kwa sehemu tatu zilizokuwa zinajitegemea. Kila sehemu ilikuwa na wapangaji wake, kwani kwa mtazamo wake wa haraka haraka aliweza kuona taa zikiwa ziko ndani, zikiwa zinawaka ndani isipokuwa tu kwa upande wa Rose. Mlango wake ulikuwa upo upande wa magharibi na ulikuwa unajitegemea tofauti kabisa na pande zile mbili ambazo milango yake ilielekea upande mmoja wa mashariki. Rosie aliinama chini ya mlango wake, akatumbukiza vidole vyake kwa chini, akatoa ufunguo, akaufungua mlango, kisha akatumbukiza mkono kwa ndani na kuwasha taa. Karibu sana mpenzi, hapa ndo nyumbani kwangu. Na kama unavyoona kila upande unajitegemea na kila nyumba ina vyumba vitatu: jiko, sebule, choo na huku chumba kimoja ambacho ndicho ninacholala mimi kikiwa na choo chake kabisa cha kujitegemea. Alisema Rosie huku anajitupa kwenye moja kati ya kochi pale sebuleni. Ilikuwa ni nyumba iliyojengwa kwa mtindo wa pekee sana na ilikuwa inavutia kweli kweli. Ingawa kazi ya Rosie haikuwa ni yenye kipato kikubwa, hata hivyo alionekana kupapendezesha sana nyumbani kwake. Hakuweza kuhoji kuhusiana na uwezo wa kuweza kumiliki nyumba yenye vyumba vitatu huku akiwa anafanya kazi ambayo hata mshahara wake haukuzidi 300,000. Pale sebuleni palikuwa na seti safi kabisa ya sofa na meza kubwa ya kioo kizito katikati, huku sakafu yake ikiwa imetandikwa zulia jepesi lenye rangi ya mawingu mawingu hivi. Ukutani alikuwa na kalenda moja ambayo ilikuwa imetundikwa pembeni ya dirisha upande wa kaskazini mwa sebule ile, saa ya ukutani ikiwa iko upande wa mashariki. Hakika sebule ile ilikuwa inavutia kwa aina yake. Muda wote ule wakati akiwa anaikagua ile sebule Rosie alikuwa akiwa anamalizia kuvua viatu vyake akiwa ameshikilia mkononi kisha akasimama. Karibu chumbani mpenzi, alisema huku akiwa anafuata korido fupi ambalo lilimfikisha kwenye mlango ambao ulikuwepo upande wa kushoto. Roy akawa nyuma tu akiwa anatazama malighafi safi kabisa nyuma ya mgongo wa binti huyo. Waliingia mle chumbani na Rosie alivitupa vile viatu chini kisha akamgeukia Roy. Akamsogelea kisha akanyosha mikono yake na kupitisha kwenye bega moja na jingine. Unaonaje nyumbani kwangu mpenzi? Alisema huku akiwa anazungusha macho yake, wakati huo Roy alikuwa akimtizama usoni. Inaendana kabisa na wewe. Hakika, hongera sana, alisema Roy. Walitazamana hivyo kwa kitambo kifupi huku Roy akiwa ameanza kumpapasa binti huyo mgongoni.
Mara midomo yao ikawa inagongeana na kujikuta wakiwa wanagusanisha kabisa yani. Ilikuwa ni zoezi la ghafla na tamu sana. Rosie alianza kugumia taratibu, kifua chake kikiwa kinasugua kwa mtindo wa aina yake juu ya kifua kipana kabisa cha Roy aka Moses. Ni kama wapenzi waliokuwa wametengana kwa kipindi cha muda mrefu na sasa ndo wamekutana tena. Kila mmoja alifanya pupa kuhakikisha kwamba nguo za mwenzake hazibaki mwilini. Walipokuja kutamaki wapo katikati ya kile chumba wakiwa kwa watupu kabisa. Roy akamnyanyua binti na kumtupia kitandani akaendelea kulicheza sebene. Kila mmoja alionyesha kwamba ye alikuwa ni mwelevu kwenye uwanja huo mujarabu kabisa. Sauti za mahaba zikashika tamu huku Rosie akionyesha uhitaji wa kupata kile kitu nafsi yake inataka, na Roy hakuwa mchoyo kiasi cha kumfanya mtoto wa watu ataabike na nafsi yake. Taratibu bila papara alimpatia Rosie, naye akakiingiza kisu ndani ya ara yake. Hakuna ambaye alikuwa anaamini kama wamekutana kimwili kwa mara ya kwanza kabisa. Lile joto la aina yake likamfanya kila mmoja aachie wazi kinywa chake. Miili yao ikaanza kujiachia juu ya kitanda kile cha 6 kwa 6 kuhakikisha kwamba wanamalizana hamu kabisa. Hakika shughuli ilikutana na washughulikaji. Alfajiri ya saa 11:30 Roy alishtuka kutoka usingizini na kukikuta kitanda kikiwa hakina mtu mwingine zaidi yake mwenyewe. Alikurupuka pale kitandani akasimama wima huku masikio yake akiwa anasikiliza kama walau angeweza kuisikia sauti ya maji yakiwa yanamwagika bafuni. Kimya. Aliyazungusha macho yake mule chumbani, mwanga wa taa ukamsaidia kuweza kuona kwa ufasaha kabisa. Kilikuwa ni chumba kikubwa chenye uwezo wa kuingia kitanda kingine cha zaidi chenye ukubwa unaofanana kabisa na kile kilichopo. Kulikuwa na sofa moja mule ndani, kabati la nguo la ukutani, meza ya urembo, na pembeni kabisa mwa chumba kile kulikuwa na kiti na meza ndogo juu yake kukiwa na vitabu kadhaa. Zulia lake lilikuwa laini lenye rangi nyekundu. Alikiri Roy kwamba hakuwa amechunguza chumba hicho usiku wakati anaingia. Kiliendana sana na mmiliki wake, ingawa hakikuendana na kipato kabisa cha mmiliki wake. Hata hivyo hakujaji sana. Alichojali yeye ni kutunikiwa penzi tamu na mtoto huyo wa kike basi. Mengine hayakumuhusu. Alikuwa wapi wakati wa alfajiri? Alijiuliza akilini mwake. Taratibu kabisa alitupa shuka kando, akaitoa bukta yake nyepesi kabisa akaivaa, kisha akafungua mlango akatoka nje ya kile chumba. Sasa pua zake zikakumbwa na rihi tamu kabisa iliyokuwa inatoka kule jikoni. Alijua Rosie kwamba ndiko aliko. Alienda huko na kumwona Rosie akiwa anashughulikia mapishi. Hakuwa amemuona, hivyo alijisogeza hadi nyuma yake kabisa na kumkumbatia. Oh, mpenzi, kwa nini umeamka mapema namna hii? Ningekuamsha jamani, aliongea kwa kulalama Rosie. Usingizi umekata ghafla tu baada ya kukosa kitandani. Nilijua kabisa tu kwamba kuna mvamizi ameingia na kukuteka wakati nikiwa nimelala fofofo. Nikajiuliza, oh, wapi tunda langu tamu liliko? Alisema Roy aka Moses. Rosie alicheka huku aligeuza yai kwa ufundi mkubwa kweli kweli. Mlo ulikuwa tayari umekamilika kwa pamoja. Sasa wakaelekea mezani na kwenda kushambulia. Kilikuwa ni kifungua kinywa safi kabisa cha chai ya maziwa, chapati ya mayai ya kukaanga na rosti safi kabisa ya sangara. Roy alikula sana chakula hicho kitamu ambacho mwanadada huyo alijua kabisa kukipika. Wakati Rosie akiwa anaanua vyombo na kurejesha jikoni, Roy yeye alielekea bafuni kuoga. Hakupita muda mrefu Rosie na yeye aliingia akiwa yuko mtupu kabisa, asiyekuwa na nguo hata moja. Mbona unaoga mapema namna hii mpenzi, unakimbilia wapi? Aliuliza Rosie. Kwa kawaida nikishaamka uoga siwezi kabisa kulala tena, nitagaagaa tu hapo kitandani bure, alijibu Roy akiwa anamtizama mtoto yule wa kike alivyokuwa na umbo ambalo lilikuwa linamdatisha kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Alijikuta ashiki ikiwa inampanda tena mara tu mtoto huyo wa kike alivyokuwa anamsogelea na kumkumbatia. Tafadhali Moses, usiniache peke yangu tena eh. Umenifanya mwanamke niliyekamilika, sasa najiona kwamba niko bora. Niahidi kama utakuwa na mimi pamoja eh. Alisema kwa kulalama Rosie akiwa amekilaza kichwa chake kwenye kifua kipana kabisa cha kijana huyo. Wewe ni mwanamke mrembo sana. Nakiri siwezi kukuacha, natamani hata siku nikirudi Tanzania basi niambatane na wewe, alisema Roy. Rosie akanyanyua macho yake na kumtazama kijana huyo usoni. Hakuna tena mazungumzo ambayo yaliendelea, walikumbatiana zaidi na kujikuta wakiwa wanarudia ule mchezo mtamu kabisa ambao walikuwa wamefanya usiku wakilala kama pono. Unajua Moses, unajua hadi kero, alisifia Rosie wakiwa wanaoga kwa pamoja. Baada ya kumaliza ule mchezo wa kikubwa, wakarejea chumbani ambako Rosie alijiandaa haraka haraka sana.
Nimechelewa gari la kazini kwa natakiwa kuwahi, hivyo nitakwenda tu kwa usafiri wa taxi. Funguo utazitumbukiza chini ya mlango pembeni hapo, baada ya kufunga nitaikuta hapo, alisema Rosie akiwa anamaliza kuvaa viatu vyake. Hakuwa amevaa vile alivyokuwa amevaa usiku uliopita. Alivaa viatu vya aina ya weje sendo za rangi ya chocolate sambamba na suruali ya jinsi ya rangi hiyo hiyo na fulana nyeupe. Alikuwa amevaa kawaida sana. Rosie alionekana kuvihusudu sana viatu vyenye visigino virefu, kwani hata sehemu yake ya kuweka viatu ilikuwa imejaa viatu vya namna hiyo hiyo, vya aina nyingine vikiwa ni vichache sana. Ningependa leo uje hapa nyumbani Moses baada ya mizunguko yako. Usiku utaufanya uwe mrefu sana kwa kama nitakukosa mpenzi, alafu kesho siingi kazini kabisa, nadhani kwamba nitafurahi zaidi kuwa na wewe, alisema Rose. Alitoka mule ndani akiwa anamwacha Roy akiwa amejituliza tu kitandani. Alikaa mule ndani kwa muda wa dakika 20 hivi akiwa anatazama hiki na kile. Maisha aliyokuwa akiishi Rose yalikuwa ni ya daraja la kati, huku kazi aliyokuwa anaifanya inamlipa mshahara mdogo kabisa ili mchanganya sana. Alipekua hiki na kile huku moyoni mwake akiwa na kitu kikiwa kimemkamata yani. Akajua kwamba huenda mwanamke huyo yuko na kibopa anaishi naye. Alipokuwa akiendelea kupekua pekua, macho yake alikutana na albamu ambayo ilikuwa inahifadhi picha nyingi kabisa za Rose. Alichukua hiyo albamu na kuipekua. Aliona picha nyingi za mwanamke huyo akiwa sehemu za starehe tu, akiwa na wanawake wenzie. Ni picha tatu tu ndizo ambazo zilizomfikirisha zaidi. Picha ya kwanza alimwona Rose akiwa juu ya daraja moja refu sana, pembeni yake alikuwa amesimama mwanaume alikuwa amevalia suti ghali sana. Mwanaume huyo alionekanika kwamba ni mwenye mwili mkubwa, huku akionekana kuwa ni mtu mwenye umaskini wa fedha. Picha ya pili akiwa na mwanaume huyo huyo wakiwa wamekaa kitandani, wote wakiwa na tabasamu, wangali wakiwa wamekumbatiana. Picha ya tatu nayo wakiwa wako ufukweni mwa bahari, Rose akiwa amebebwa kwa mtindo wa kupakatwa mikononi, akiwa anacheka sana, huku mwanaume huyo akiwa anashangaa maji ya bahari, angali naye akiwa anacheka. Mikao yote pichani ilimdhihirisha kabisa kwamba watu hawa walikuwa ni wapenzi. Wivu ulimshika moyoni mwake. Rose ni mwanamke aliyempenda ghafla na hakutamani kabisa kumwona akiwa na mwanaume mwingine. Aliendelea kuwa hapo akiwa na tafakari hili na lile hadi majira ya saa 5:30 hivi asubuhi yalimkuta akiwa yuko hapo. Hakutakiwa kabisa kuendelea kuwepo mahali hapo. Aliweka kila kitu kwenye nafasi yake, kisha akachukua funguo zile za nyumba ile akatoka. Alifanya kama alivyoagizwa na mwenye nyumba. Taratibu akawa anazitupa hatua zake kumtoa kwenye jengo hilo. Aligeuka nyuma kutazama pale mlangoni kama kuna kitu alitaka kusahau nacho kilikuwa ni muhimu kwenye utambuzi wake. Namba ya nyumba ile ilikuwa namba 122M. Alihifadhi fahamuni mwake akaendelea kujitoa eneo lile. Nipeleke Greenland Hotel, alisema Roy akiwa ameshajiingiza ndani ya teksi moja. Dereva wa teksi ile alikuwa ni mtu wa makamo aliyekuwa ni mcheshi sana. Hakutaka kutafuta kijana wa kumsafirisha, kwani alikuwa anaweka vijana wengi walikuwa wamejawa na tamaa ya kupata pesa nyingi wakati mmoja, hivyo wengi wao walikuwa wanarubuniwa na watu wabaya. Ingawa alichangamkiwa na madereva wengi wa teksi alipofika kwenye kituo hicho, hata hivyo alijichagulia tu mwenyewe gari ambayo alikuwa anaitaka na dereva ambaye alikuwa anataka msafirishe. Ni shilingi 5,000 tu tajiri yangu, alisema huyo mzee akiwa analiwasha gari lake. Roy hakujibu kitu, alivuta mkanda akajifunga, kisha akajituliza macho yake akiwa anatazama nje ya gari ile. Gari iliondoshwa hapo na taratibu kabisa kuikamata barabara ya kuelekea kandoni kabisa mwa mji wa Tozo ilikopandwa hoteli ya Greenland. Wakati wakiwa wako mbioni kuifikia mahali hoteli ilipo, Roy hakuona ubaya kumzoea mzee huyo ili tu awe ni dereva wake mkubwa pale anapokuwa anamhitaji. Alianza kwa mazungumzo hapa na pale hadi wakawa wanacheka na kufurahi pamoja. Mwisho wa siku Roy aliomba namba hiyo mzee akahifadhi kwa matumizi mengine ya baadaye. Alifika Greenland Hotel ikiwa imetimia ni saa 6 kamili, ni mwendo wa dakika kama 25 tu hivi uliokuwa umetumika kwa safari ya kutoka katika mji wa Tozo hadi kufika mahali ilipo hoteli hiyo. Ile taxi ilikuwa imeshatokomea baada ya kumwacha. Aliomba dereva wa ile gari amwache mbali kidogo na ile hoteli, kwani hakutaka kabisa vijana wale wa taxi zilizokuwa zinaegeshwa nje ya hoteli waweze kumuona. Alitembea kwa mwendo wake wa kawaida tu huku akiwa amejinamia chini. Alipofika mapokezi mwa ile hoteli alimuuliza mhudumu kama kulikuwa kumeweza kufika mgeni wake yoyote ule au hata ujumbe wake. Hakuwa na chochote, hivyo alipanda ngazi taratibu kabisa ghorofa ambayo chumba chake kilikuwa hapo. Alifika kwenye mlango wa chumba chake, hakuona kama kulikuwa na chochote cha kuweza kukitilia mashaka. Alifungua mlango akaingia ndani na kuufunga mlango nyuma yake. Hakuona tofauti yoyote ile ya chumba, kilikuwa tu kama alivyokuwa amekiacha hapo jana.
Alifungua kabati akachukua vitu vyake vidogo vidogo alivyokuwa amevihifadhi humo. Akakivuta kitanda kidogo na kulitoa begi lake ambalo alikuwa amelibana kitaalamu kabisa kiasi kwamba hata kama kungeingia mtu ambaye dhamira yake si nzuri asingeweza kabisa kuliona begi hilo. Hakutaka kuviacha hapo tena hivyo vitu vyake, alidhamiria kabisa kuondoka navyo akaviacha nyumbani kwa Rosie ambako alidhani kwamba kidogo usalama ungekuwepo. Ingawa moyoni mwake bado alikuwa anajawa na maumivu kila alipokuwa akikumbuka yule mwanaume pichani, hata hivyo alijua namna ambavyo angeweza kulihifadhi hilo begi lake. Ilikuwa ni lazima tu usiku arudi kule nyumbani kwa Rosie ili akamuulize kuhusiana na mtu yule pichani. Hakupenda kabisa kuwa ni miongoni mwa wanaume zaidi ya mmoja wanaomiliki mwanamke mmoja, tena akiwa ni mrembo zaidi namna ile. Kwa nini mmiliki asiwe ni yeye peke yake? Jamaa mjinga kweli wewe. Mimi ndo namsema jamani. Wewe unakuta tu mtu yupo anapendeza anang'aa, afu unataka umiliki peke yako, shenzi kabisa Roy. Basi bwana Roy alilivaa begi la mgongoni akiwa tayari kabisa kutoka ndani ya chumba kile. Mlango wa kile chumba uliguswa, kisha baada ya mguso ule usioeleweka ukagongwa kwa mara moja. Alisita kwanza kukaribia ili aweze kusikia kama mgongaji ataweza kurudia tena. Ikawa hivyo. Baada ya kimya kifupi ule mlango uligongwa tena. Alifuata na kufungua kwa tahadhari kabisa. Lo, Roy alijikuta kibabatizo na ule mlango akapepesuka vibaya sana. Akiwa hajakaa sawasawa, mvamizi wa chumba kile akawa ameshaingia mule ndani na kumwadhibu Roy kwa mateke mawili haraka haraka. Roy alijipigiza ukutani akiwa haelewi ni nini kilichokuwa kimemtokea. Yule jamaa aliendelea kumpelekea mapigo mengi tu ya kushtukiza na hatari kweli kweli ambayo alimweka Roy kwenye wakati mgumu sana. Na kupata muda wa kuweza kuuliza, kwani mvamizi yule hakutaka kabisa kumpa huo muda. Mwisho akaona kama akiendelea kujizubaisha pale basi huenda akapata madhara makubwa au hata kuuawa kabisa. Ilibidi ajitetee. Akajiweka sawa na kupeleka mashambulizi yasiyomithilika, ila hata hivyo mvamizi yule alikuwa yuko vizuri zaidi, kwani alionyesha upinzani wa hali ya juu kweli kweli. Kila pigo alilokuwa akilipeleka mvamizi alikuwa analijua vizuri kabisa, na akirudisha mashambulizi anakuwa na madhara makubwa sana kwake. Tayari kwa wakati huu alikuwa ameshapigwa mapigo mengi zaidi yaliyokuwa yamesababisha madhara makubwa. Upande wa shavu lake la kushoto ulikuwa unavuja damu baada ya kupigwa teke baya kabisa la kuzunguka ambalo lilimbabatiza na kioo cha kabati la nguo mle ndani ambacho kilipasuka na kumchana shavuni. Kila alipokuwa akiona damu yake ndipo wazimu ulipokuwa unazidi kumpanda. Alimbadilisha mapigo sasa, akawa anapiga si kwa lengo la kuadhibu au kujitetea, bali alikuwa anapiga kwa lengo la kuua kabisa. Wakati pigo jingine la teke lilikuwa linamjia Roy, alilikinga huku akiwa anageuka kwa mtindo wa pekee kabisa, kisha akamtandika mvamizi yule ngumi kavu ya kifua ambayo ilimsababisha jamaa kutapika kabisa damu. Wakati mguu mmoja wa mvamizi ukiwa upo juu, aliuchota ule wa mvamizi ambao ulikuwa ndio mwili wake wa yule jamaa, akapaa hewani. Roy akamshindilia na ngumi nyingine kavu kabisa ya shingo, hadi mifupa ya shingo ikatoa sauti ambayo ilifaa kabisa kusikilizwa. Mvamizi ule akatulia kimya chini akiwa hana uhai tena. Muda huo huo mlango ule ukafunguliwa tena kwa kasi. Roy akadunda kwa kukikanyaga kitanda na kujipindua hewani, akaurudisha kwa nguvu ule mlango ambao ulikuwa unafunguliwa. Hii ilikuwa ni pigo baya zaidi kwa yule mvamizi mwingine ambaye alikuwa amefungua ule mlango, kwani ingawa alikuwa amefanikiwa kupiga risasi, lakini ule mlango ulimpiga vibaya sana usoni na kusababisha kichwa chake kwa upande wa nyuma kupasuka kutokana na mkandamizo wa ule mlango. Alipiga kelele mbaya sana wakati huo risasi zake zikiwa zimejaa ukutani tu na bastola ikiwa inamtoka mkononi. Roy alimvutia ule mvamizi wa pili kwa ndani na kumgeuza shingo yake na kumpiga pigo jingine la shingoni. Jamaa yule akalegea. Alijifuta damu zilizokuwa zinamchulizika shavuni mwake, kisha akawatizama wale wavamizi kwa ghadhabu kubwa kweli kweli. Alijua afika kwamba hapo hapakuwa sehemu salama tena kwa upande wake. Aliwapekua wale wavamizi na hakuambulia kitu chochote kile cha maana zaidi ya pipi tu mbili na sigara moja kwa mvamizi yule wa kwanza. Shenzi type. Ina maana wananijua zaidi kuliko mimi ninavyowajua wao, alijisemea Roy akiwa analisogea dirisha na kuchungulia upande wa nje. Pumbavu kabisa, aling'aka Roy baada ya kuwaona watu watatu waliovaa makoti meusi chini ya ile hoteli usawa wa chumba chake walikuwa wakitazama pale dirishani. Sasa alijiona hakika kwamba alikuwa kwenye hatari nzito mno. Alitoka mle ndani huku akihakikisha kwamba bastola yake aipendayo Automag iko mara pake. Korido ilijawa na ukimya wa kifo. Ni yeye tu ndiye ambaye alikuwa akikatiza kwenye korido hiyo. Hakutaka kutumia lift kwa wakati huo, alikuwa anazidi kuzisha tu ngazi akitokea ghorofa ya pili.
Alisikia hatua nzito tu za viatu zikiwa zina uelekeo ule alikokuwepo yeye. Alipochungulia kwa pembeni aliwaona watu wanne waliokuwa wamevaa suti nyeusi wakiwa wanapanda kwa kasi huko juu, mikono yao ya kulia ikiwa kwenye mifuko ya makoti yao. Hatari kwa upande wake. Hakutaka kabisa hatari hiyo endelee kumkuta bana. Alijishauri haraka haraka kama awashambulie watu hao ama la. Hakuona kama ingelikuwa ni sahihi kufanya hivyo, kama kule nyuma aliweza kabisa kuwaona watu watatu wakiwa wamevalia makoti marefu meusi na wakiwa wanatazama mahali dirisha lake lilipo. Alafu hapo awaone watu wengine wanne wakiwa hapo kwenye mavazi ya suti nyeusi. Ni watu wabaya. Ni wazi kabisa ni watu wabaya walikuwa wametanda kwenye hiyo hoteli, na lengo lao kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hachomoki mahali hapo. Hii ilikuwa ni mbaya kabisa kwake na hakuwa tayari kabisa kuingia mikononi mwa watu wa kipumbavu namna hiyo. Alirudi juu akachukua uelekeo mwingine akiwa yupo kwenye korido la ghorofa la pili na si la tatu ambako chumba chake kilipokuwepo. Alifika hadi kwenye mlango wa chumba kimoja akajaribu kusukuma, akaona kwamba ukiwa umefungwa, akabisha hodi huku akiwa anahakikisha kwamba watu wale hawamfikii. Mtu aliyekuwepo mle ndani ya kile chumba akafungua mlango, Roy akausukuma kwa nguvu na kuingia ndani na kumzuia mwanamke aliyemkuta mle ndani asipige kelele. Hakutaka kujua kama alikuwa ni mrembo ama la. Amekoma. Alifunga ule mlango kwa nyuma kisha akasogelea dirishani. Aliingia kwenye chumba hiki kwa makusudi kabisa, kwani kilikuwa chumba cha mwisho kabisa kutokea hapo chini. Na hicho chumba hadi ulipouzia hoteli hiyo hapakuwa mbali, hivyo kwa mbio zake angeweza kabisa kuruka uzio pasipo kudhuriwa kabisa na maadui zake asiowajua walikuwa wanataka nini hasa kwake. Alifungua dirisha akachungulia upande wa chini, akaona dirisha kwenye chumba cha chini kabisa hicho alichokuwepo lilikuwa liko wazi. Hii ilikuwa ni afadhali kabisa kwake, hivyo alipita pale dirishani akimfanya mwanamume yule aliyemkuta mle ndani akiwa yupo kimya wazi, kajikunja tu kwenye kona ya chumba kile, taulo tu likiwa liko mwilini mwake. Roy alizikamata vizuri kingo za dirisha lile, akawa ameninginia tu, kisha akajiachia, akawa anambambana ule ukuta kwa kasi kubwa kweli kweli hadi mikono yake ilipozikamata tena kingo za dirisha la upande ule wa chini, akajiachia tena baada ya kujihakikishia usalama wa sehemu atapokwenda kutulia. Alitoa salama kabisa chini ya ile hoteli, akawa anatazama huku na kule, kisha kwa kasi ya ajabu kweli kweli alitimua mbio kufuata uzio wa ile hoteli kwa upande ule aliyokuwa amedhamiria kukimbilia. Kutokana na kasi aliyokuwa nayo ilikuwa ni rahisi kwake kabisa kwenda kuparamia uzio ule. Milio ya risasi ikaanza kusikika nyuma yake huku zikichimba ukuta ule. Hata hivyo bahati ilikuwa iko upande wake, kwani alishajipindua upande wa pili wa ule uzio. Sasa zilikuwa ni mbio zisizokuwa za kawaida kuhakikisha kwamba anaufikia msitu mkubwa wa miti ule ambao ulikuwa umeoteshwa uliokuwa umezunguka ile hoteli. Roy alikimbia huku akiwa anatazama nyuma kwa vipindi tofauti tofauti. Aliwaona watu kama sita hivi wakiwa wanatokea kwenye lango la mbele la ile hoteli wakiwa na silaha zao mikononi. Aliongeza kasi ili wasiweze kumfikia. Risasi zilikuwa zinapigwa na wale jamaa zilikuwa zinampitia karibu kabisa na alipo sasa, akawa ameweka umakini kwenye mbio zake, kwani ilibidi aanze kukimbia kwa mtindo wa zigzag. Zilikuwa si mbio za kubahatisha. Hata hivyo wale jamaa nao walidhamiria kabisa kuhakikisha kwamba hawampotezi adui yao. Roy alifanikiwa kuingia ndani ya ule msitu. Alishuhudia risasi zenye madhara kabisa ya kuua ama kuleta madhara mabaya mwilini mwake zikiwa zinaachana majani tu na kukata matawi madogo madogo ya miti midogo midogo na kumegua magome ya miti mikubwa. Aliongeza kasi ya ukimbiaji wake akijitahidi kupishana na miti kwa umakini wa hali ya juu sana. Msitu ule ulikuwa upo kimya wenye kuogopesha. Hata hivyo hakuwa na namna nyingine zaidi tu ya kuzidi kujiingiza ndani kabisa ya msitu ule. Lengo lake halikuwa kupambana na wale watu bali kuhakikisha kwamba hawamtii mikononi kabisa. Msitu ule ulikuwa umejaa kiza kizito kweli kweli, huku nyuma yake akiwa anaendelea kusikia sauti mbaya za mipasuko wa bunduki zikiwa zinatema risasi. Alijua kabisa kwamba wapigaji walikuwa wanapiga jiwe gizani wakisikiliza sauti ya mkemaji. Hakusimama kwani moyoni mwake alikuwa amejawa na hofu kuu kabisa. Aliendelea kukimbia hadi alipohakikisha kwamba watu wale amewaacha umbali mrefu, na ndipo alipoacha kukimbia akawa anatembea taratibu kabisa. Wana nini na mimi hawa watu hata wakaniandama namna hii? Alijiuliza Roy akiwa amesimama juu ya mwinuko fulani hivi msituni mule akiwa anatazama mteremko mkali kweli kweli. Bado alikuwa anasumbuliwa na upatikanaji wa majibu sahihi kabisa kuhusiana na kuandama kwake kiasi kile. Alisimama pale kwa muda mrefu huku akiwa anafikiria zaidi hatima yake. Alianza kuyachukia kabisa maamuzi ya mkuu wake wa kazi kama Daniel Matia Okale au kwa jina lake zoefu alikuwa anamuita Mwalimu Dao. Hakujua sababu za kuweza kumzuia kurudi nyumbani ilikuwa ni nini na kwa nini hakutaka kabisa kumweka wazi. Amuzi hilo alitilia mashaka kwa kiasi kikubwa mno. Mbali na kuyachukia kabisa maamuzi ya mkuu wake wa kazi, pia alichukia sana mtu anayeitwa Mohamed Aziz, kwa kuwa aliweza kumuuza kabisa kwa watu wabaya wenye roho ambazo zilikuwa zimejaa ukatili. Mzee yule hakuwa mtu mzuri kabisa. Maisha yake yote aliyokuwa anayafahamu kumbe alikuwa ni ya kuigiza, hayakuwa halisi kabisa. Alijiona mpumbavu sana kwa kuigizwa mkenge na mzee yule. Mke na mtoto wake pia hakuwa na imani nao kabisa kama ni familia yake ya kweli. Alitukana moyoni Roy na kukilaani kile kitendo alichokiita cha kinyama sana. Aliwaza mengi na hakumuelewa kabisa huyu bwana Mohamed Aziz au Mr. Walker kama alivyokuwa ameambiwa jina lake la huyo mzee aliyekuwa anajibanaisha kwamba yeye ndo mmiliki wa ile nyumba aliyokuwa akiishi Mohamed Aziz, aliyemfahamu kama mwongo, tapeli na muuaji. Wakati akiwa anazidi kuwaza akiwa pale, sauti mbaya ya mlipuko wa bunduki ilisikika, huku risasi ambayo ilimkosa kwa hatua chache tu na kwenda kuzama kwenye mti mkubwa ambao ulikuwa mbele yake. Roy alijitupa chini akiwa sasa ameikamata bastola yake mkononi. Ile bastola anayoihusudu kweli kweli, bastola ambayo ikikaa mkononi mwake hujiona yu salama zaidi. Bastola makini yenye kubeba kasha lenye kuhifadhi risasi 6. Ni bastola ile ile aina ya Automag Magnum 44 iliyobuniwa huko United States mwaka 1969. Roy alibilingika misili ya Google akiwa yupo kasi juu ya ule mteremko mkali kweli kweli. Alihakikisha kwamba mwili wake haupati madhara kwa kujigonga kwenye miti na mawe madogo madogo yaliyokuwa yameota ardhini, lakini pia risasi za adui zake hazimletei madhara. Sasa roho yake ilibadilika kabisa. Hakuwa radhi kutoa mwili wake kwa sadaka. Kuna namna ambayo alitakiwa kuifanya, namna ambayo kwa namna moja ama nyingine ingemweka pabaya zaidi, lakini pia ingemfanya kuwa salama kwa upande wake na kumpa umakini wa hali ya juu zaidi. Ilikuwa ni lazima apambane na aoneshe adui zake kuwa Tanzania haikumfanya kuwa NISA nambari 1 bure bure hivi hivi yani. Yaani kwamba haikumfanya kuwa jasusi mbaya nambari 1 bure bure. Kulikuwa na sababu maalum kabisa, na moja ya sababu hizo ni hiyo anayokwenda kuadhilishia mara hapo. Aliukamata mti mdogo ambao ulikuwa unachipua kwa kuwa alikuwa yupo kwenye kasi kubwa kweli kweli, akiwa anabilingika kwa bondeni. Alijikuta akizunguka kwa kasi ya aina yake mithili ya pangaboi hivi. Alitaka iwe hivyo. Aliuachia ule mti akajikuta akirushwa mithili ya mtoto aliyechomoka pembeni, wakati bembea ikiwa ipo kwenye kasi kweli kweli. Alipotua juu ya ardhi alijibilingisha kwa ufundi, akajibana kwenye mti mkubwa na macho yake yakiwa pale kwenye kiungo cha ule mteremko, yani pale alipokuwa amesimama yeye hapo awali. Macho yake yaliwashuhudia watu wawili, na wale wale ni wale ambao walikuwa wamevaa makoti marefu meusi ambao walikuwa wako chini ya ile hoteli usawa wa dirisha la chumbani chake. Risasi zake mbili hazikukosea. Zilifanya hesabu makini kabisa, yani kuhakikisha kwamba watu wale wawili wanaleta maana ya hesabu za kuongeza na kutoa. Risasi moja ilichapa paji la uso la jamaa mmoja, ikatoboa vibaya sana fuvu la kichwa na kusafiri kwa umbali mdogo ambao ulikuwa umebakia, huku ikiacha alama mbaya kabisa isiyotazamika nyuma ya kichwa cha jamaa yule. Risasi ya pili nayo ilichana koo la yule jamaa wa pili, kisha kuzitenganisha kabisa pingili za shingo yake zilizokuwa zimeungana na uti wa mgongo, na bado ikaendelea na safari yake, huku jamaa yule naye akilegea mithili ya mtu ambaye alikuwa amelewa kupitiliza, akadondoka chini bila mawasiliano yoyote yale kusafiri ndani ya mwili wake. Roy alishuhudia miili wale jamaa ikiwa inapitishwa kwa kasi pale alipo, ikipelekwa bondeni kabisa. Alijikuta akiwajua. Alitaka kujua kwa nini wanamfuatilia. Je, ni kama wale aliokuwa amepambana nao kule katika jiji la Samiado ama ni wengine? Hivyo alijibilingisha kuelekea ilipokuwa inaelekea ile mili kibilingika. Wakati akiwa anabilinga kwa mtindo usioumiza, aliona silaha moja miongoni mwa silaha walizokuwa wanatumia wale jamaa, akainyakua na kushuka nayo huko bondeni. Sasa alikuwa ameshapiga magoti mbele ya mwili mmoja yule jamaa ambaye risasi yake ilisafiri kupitia paji la uso wake. Wakati huo pia alikuwa ameweza kusikia sauti za watu wengine wakiwa wanakuja eneo hilo kwa kasi kweli kweli. Mikononi alishavaa gloves zake zamani, akihakikisha kwamba haachi alama popote pale anapopita. Aliupekua mwili wa yule jamaa na hakukuwa na kitu chochote kile zaidi ya simu tu ndogo ya mkononi.
Aliitoa akahifadhi kwenye moja kati ya mifuko yake ya suruali. Sauti za maadui zilikuwa zipo karibu sana, hata hivyo hakutaka kabisa kuacha ule mwili wa jamaa mwingine pasipo kuukagua. Aliusogelea mwili ule, aliona kwamba umenasia kwenye mti akiwa amening'inia. Alipekua kila mahali na hakufanikiwa kupata cha maana zaidi ya kwamba alikuta chupa moja ndogo hivi ya pombe kali ikiwa bado haijatumika. Alichukua na kuweka mfukoni pia. Alipoitazama ile bunduki iliyokuwa iko mkononi mwake, aliweza kujua kwamba silaha ambazo jamaa hao walikuwa wanazitumia ilikuwa ni bunduki ya Kimarekani iliyotengenezwa mwaka 2009, bunduki aina ya Laga SR556. Washenzi hawa. Bunduki aina hizi wanazitolea wapi hawa? Huenda nchi ikawa inamiliki watu hatari sana wenye nguvu kubwa sana, alijisemea Roy. Wale watu walikuwa wamekaribia kabisa. Alishuhudia takataka zikiwa zinavurugwa juu ya ule mteremko, huku risasi nyingi zikilindima kumwelekea. Alifanikiwa kurejesha mashambulizi, lakini jamaa walikuwa kama wamechanganyikiwa kwa namna walivyokuwa wanatumia risasi vibaya. Yowe kali tu ilisikia juu ya ule mteremko baada ya risasi yake moja kwa bahati ikamchapa jamaa mmoja begani. Kama angeendelea kukaa hapo ni wazi kabisa angepoteza maisha, kwani wingi wa watu wale asingeweza kabisa kukabiliana nao. Alitupa ile bunduki na kukimbia kwa mtindo wa kuinama huku akiwa amechukua uelekeo wa kaskazini mwa msitu ule. Bwana bwana, jamaa atapona kweli huko? Basi iko hivi upande mwingine. Siku 4 zilikatika tangu atelekezwe pale hospitalini, na aliyemtelekeza akiwa amemwambia wazi kabisa kwamba hataweza kabisa kurejea kwake tena kumtembelea. Alimwacha akimwambia kwamba alikuwa akirejea nchini mwake, hataweza kuingia tena kwenye mambo ambayo wenyeji wake wameshindwa kabisa kuifanya kazi ambayo ni kama ameuziwa tu yeye, huku watu waliomuuzia wakiwa wamejificha wasionekane kabisa. Hii ilimuumiza sana kichwa Ana. Maneno ya Roy kama alivyoweza kujitambulisha mwishoni wakati akiwa na mwaga yalikuwa mapana kabisa yanayohitaji kabisa mafikirio makubwa. Kwa nini sasa anajiuliza wakati anayemfanya ajiulize akiwa hayupo tena? Kwa nini hakujiuliza tangu mapema wakati kijana yule akionyesha nia thabiti kabisa ya kutenda msaada? Kwa nini? Alichoka Ana. Alichoka mno kiasi kwamba akajikuta akifuta machozi kila wakati. Alimlaumu sana Roy kwa kutojitambulisha kwake mapema. Alikuwa akimfahamu kwa sifa zake za kijasusi, kijana mahili ambaye haogopi kufanya kazi za hatari, angalabu huzimaliza kazi hizi akiwa ni mwenye mafanikio kwa asilimia 99.999. Amepoteza Ana. Alilia kwa uchungu mkubwa sana akijilaumu kwa kutokuwa mvumilivu na muwazi. Hata hivyo pia alimlaumu Roy kwa kutokuvumilia, kwani hali kama ile ni tabia kabisa ya kibinadamu tu. Hakuna binadamu aliye mkamilifu. Hali hiyo ndo ambayo inawafanya binadamu kujikuta wakitenda mambo yasiyokuwa nafaa, hata kutazamika wakati mwingine. Alitakiwa kumvumilia na pengine wangeweza kuelewana na kuwa pamoja katika kutatua mtihani ule. Angemueleza ukweli na hata naye akatenda msaada. Kwa nini amwache tena? Amwache kwenye wakati mgumu kama ule? Atakwenda wapi Ana? Alilia. Alilia na akamchukia Roy kupitiliza na kumlaumu kwa nini alimuokoa kwenye maamuzi yake ya kuamua kujiua. Aliamua kujiua kwa sababu aliona kwamba yuko mwenyewe tu, hana msaada. Amenyanyasika na kudharaulika vya kutosha. Hakuthaminiwa na waliompa kazi, lakini pia utu wake ulivuliwa nguo na kusanifiwa kabisa. Akatemewa mate kwa dharau. Yeye alijitokeza kama msaada na kuamua kumrejeshea uhai na matumaini, lakini sasa kwa nini amemwacha? Amemwacha huku akimwachia mtihani ule ule uliosababisha hapo awali atamani kabisa kujiangamiza. Mtihani wa kuwa mpweke mithili ya kichanga cha mbawala kwenye mbuga yenye mbwa mwitu. Alimwacha mwenyewe tena katikati ya wabaya wanaomuinda roho yake. Kwa nini sasa simlaumu Roy na kuchukia Roy? Alitabisha nafsi yake kwa masononeko Ana. Kumbe zile sifa ulizokuwa umepewa za wema na mtu wa msaada kwa mataifa yenye matatizo ni uongo mtupu. Ni uongo Roy. Moses, kama ni kweli, kwa nini basi umeniacha kwenye wakati mgumu namna hii? Alalamika mno Ana. Hakuona sababu ya kuendelea kubaki mule wodini tena. Alitamani kufa, lakini hakutamani kufa akiwa yuko pale wodini. Alitaka kwenda kufa kokote kule atakakoona kwamba kunafaa kufa ili maiti yake isiweze kabisa kuonekana. Alitaka kufa alafu mzoga wake uliwe na wanyama kabisa wakali na mifupa yake itafunwe kabisa hata na fisi, lakini sio kuokotwa na raia yeyote yule wa nchi ya Ungamo.
Nchi yake mwenyewe, lakini isiyomjali kwa lolote wakati huo akiwa na uhitaji msaada zaidi. Lazima nitoroke hapa, alijisemea hivyo, likiwa ndilo amzi lake la pekee kabisa la kuweza kujitoa hapo wadini. Na hali yake kiafya haikuwa bora. Alitakiwa kukaa hapo kwa juma jingine zaidi ili kuweza kupona kabisa kidonda chake cha kooni. Alitazama saa ya ukutani akijua kwamba wakati wote mle ndani dokta alikuwa akiingia. Alijilaza tuli kitandani akiwa mwenye usubirifu tu. Punde yalipotimia majira ya saa 6 za mchana, mlango wa kile chumba ulifunguliwa. Chumba kile waliokuwa na uwezo wa kuingia ni watu wawili tu, dokta na muuguzi mmoja wa kike. Alipofumbua macho yake alimuona muuguzi akiwa anaingia, mkononi mwake akiwa na chano kilichokuwa kimesheheni dawa mbalimbali ambazo alitakiwa kupewa. Huu ndio ulikuwa wakati wake wa kuweza kujitorosha. Yule muuguzi alikiweka kile chano mezani kisha akasogea pale kitandani na kumuona mgonjwa wake akiwa yuko macho. Alimshika mkono kama afanyavyo siku zote tangu ana kupata nafuu. Sasa hakuona haja ya kuweza kumtibu akiwa amelala hivyo, alimfungua ile mikanda akamkalisha kitako pale kitandani. Muuguzi huyu hakujua kama hapa alikuwa amefanya kosa. Hakujua alikuwa amefanya kosa kubwa kweli kweli. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya 6. Hapana bwana. Ni mwisho wa sehemu ya 7 ya msimu wa kwanza wa simulizi Ngome ya Giza. Ni giza kweli kweli. Hebu chukulia Ana ametoroka hapa kukutana na mwamba huko mtaani itakuwaje? Kwa sababu ndo kwamba alikuja kujua kwamba huyu jamaa ndo anaitwaga msaada huko katika nchi nyingine na ni jasusi mmoja hatari kweli kweli. Kumbe kama angeweza kumueleza mpango mzima na siri yote ambayo kama amefanyia uchunguzi kipindi kile, pengine kweli huyu bwana angeamua kushawishi, kwa sababu ukweli ni kwamba Frank yupo katika ile gereza, lakini huyu jamaa hana uhakika, anahisi kwamba alitajiwa tu mtu wake wa karibu ili kuweza kuongeza matatizo kama yale. Je, kama watakutana na akamueleza ukweli mzima kwamba kweli bwana rafiki yake Frank yuko katika ile gereza, jamaa atachukua maamuzi gani? Na bado anaendelea kuwanyosha tu kwa msituni, japo nao wanamuandama kweli kweli kuiangamiza roho yake. Mengi tutajua ndani ya sehemu ya 8 ya simulizi nzuri kweli kweli, Ngome ya Giza. Tukutane humo. Mimi director wenu mtunzi ni Ahmed Jiriwa. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix na channel yetu mpya Simulizi Fupi. Lakini ukiingia ndani ya SMX hapo msimu wa kwanza, wa pili na wa tatu vinapatikana mpaka mwisho huko. Tukutane humo.